Thamani yangu kama mtoto wa kike? Ni kupata haki zangu au kufanywa duni?
Lala na ngoyo kulamkira kusuna
mapya haya.
TIJARA sitaki aolewe.
Mtoto wa skuli akiolewa na mzazi wake naye ole wake.
Sitishi na lolote.
Usinitaje.
Mimi usinihusishe kabisa.
Yule mtoto mzee ni mwanafunzi, tutaingia kwenye matatizo sisi.
Wewe nenda zako mpaka shule ukamtoe mtoto shule.
Nitamtoa.
Yule ni mtoto wa kisichana lakini ana haki zake.
Hilo halijakuwa tatizo.
Wewe wang'ang'ania huyu TIJARA asome, wewe ulisoma wewe?
Mimi sikusoma.
That's all.
Hebu subiri kidogo.
Kwa nini lakini?
Kama ni kusoma atasoma huyu wa kiume.
Nani mtetezi wangu katika dunia hii? Naelekea wapi jamani?
Huyu nataka aolewe. Hawa wakubwa zake wote waliolewa hawakusoma. Na huyu atakasome afike wapi? Afanye nini huko mbele?
Nipoteza muda wangu.
TIJARA lazima asome.
Si ati aende kuolewa?
Huu uamuzi ni wangu mimi. Huu uamuzi ni wangu. Uamuzi ni wangu.
Na kupinga kabisa.
Maskini TIJARA.
Ashasoma darasa la kwanza mpaka la nane, ashapata elimu tosha hiyo.
Amsikia. Wakati wetu tofauti na wakati wenu.
Faida ya mtoto wa kike ni kuolewa tu.
Lakini pia ana haki. Lakini pia ana haki. Lakini pia ana haki. Lakini pia ana
Maisha gani haya? Ama nitoroke nikatafute familia ya marehemu mama yangu. Nadhani kule naweza pata maisha ya utulivu, sio kama haya ya kunidhalilisha.
TIJARA, mbona umebadilika? Piga magoti. TIJARA, mbona umebadilika?
Na kunidhoofisha pia.
Usiongee hivyo TIJARA. Siko tayari kabisa kwa kile ambacho wao wanakipanga.
Basi kaa na babako muelezee kwamba wewe uko tayari na hii ndoa.
Mbuzi wa ndenje ni wa momo.
Ah, sioni.
Huo ndio ushauri wangu.